Jambo mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai upo mzima mahali popote unaendelea kusherehekea sikukuu yako ya Krismasi. Karibu tena hapa Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka ndani ya ulingo wa siasa na vile vile ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na hapo jana kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa kwenye ziara zake za kisiasa kule Nyanza, sehemu za Ugenya, na pamoja kuhudhuria mazishi ama kuhudhuria hafla ya mazishi. Lakini kuna mmoja ya wasaliti wa chama cha ODM ambaye anajulikana kama David Ochieng. Na huyu David Ochieng ni mbunge wa eneo bunge la Ugenya. Na mwaka wa 2022 alipata kile kiti cha ubunge kupitia kwa chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Raila Amolo Odinga. Lakini alipopata tu kile kiti ama kupata ule uongozi wa mjumbe kule sehemu za Ugenya, huyu mbunge akakihama chama cha ODM, akahamia kwenye serikali ya Kenya Kwanza na akajiunga na chama cha ODM, akajiunga na chama cha UDM mtazamaji. Na sasa hapo jana alijipiga kifua na akasema kwamba ataenda kuhudhuria ile sherehe ambayo ilikuwa imehudhuriwa na Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja kama Eugene Wamalwa, Opiyo Wandayi na pia James Orengo. Na huyu mbunge anajua kabisa ya kwamba alimsaliti baba na bado ako na nguvu ya kuenda kuhudhuria sherehe moja na baba. Lakini alichokipata jana hatawahi kukisahau, kwa sababu wakati tu alisimama pale jukwaani, hata kabla hajatamka maneno mawili, wale supporters wa Raila Amolo Odinga ama supporters wa Azimio ambao walikuwa pale walipanda pale jukwaani na kumpokonya ile microphone, huku wakimfurusha na kumtoa kwenye ile eneo ambalo ile sherehe ya mazishi ilikuwa inafanyika. Na wakati wowote kinara wa Azimio la Umoja pamoja na viongozi wengine wa ODM wao walikuwa wametulia tu, hawakuweza kutatizwa na jinsi ambavyo wale wa Kenya walikuwa wanafanya pale, na hata kuna milio ya risasi ambayo iliweza kusikika, na pengine ni maofisa wa usalama ambao walikuwa wanajaribu kufyatua risasi hewani angalau waweze kurudisha hali ya utulivu kwenye yale maeneo. Lakini mbunge David Ochieng alipatana na siku mrefu na alipatana na upinzani mkubwa kutoka kwa wale supporters wa ODM ambao walikuwa pale, kwa sababu waliweza kumfurusha kutoka lile eneo hata kabla hajaanza kuuza sera zake ama kuanza kuuza zile sera za serikali ya William Samoei Ruto ambazo tunazijua ni zile zile ahadi, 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 promises, fake promises ambazo hazina mwanzo wala mwisho. Sasa wale supporters waliweza kumbeba juu juu wakamfurusha pamoja na wale wenzake ambao walikuwa wamekuja na wao, wale supporters wa Kenya Kwanza ambao walikuwa wako pale waliweza kufurushwa, ndio sasa ile sherehe iweze kuendelea. Na mtazamaji, hawa viongozi wa ODM, mtu alikampeni na akapita kupitia kwa chama cha ODM, lakini sasa amejiunga na serikali ya Kenya Kwanza na bado anataka kujihusisha na watu ambao aliwasaliti. Sasa hilo halitawezekana, na ndio manake jana uliona wale supporters waliweza kumfurusha yule mbunge wa Ugenya David Ochieng, wakamfurusha kabisa, wakamtoa yale maeneo, hata kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza jambo lolote. Sio huyu peke yake, pia kuna mbunge wa Lang'ata kutoka hapa jijini Nairobi, huyu anajulikana kama Jalango. Pia na yeye ni mmoja ambaye alipata kile kiti chake cha ubunge kupitia kwa Raila Amolo Odinga ama kupitia kwa chama cha ODM. Lakini alipoingia tu hivi, yeye akakihama kile chama ama akamsaliti Raila Amolo Odinga, akaingia upande mwingine wa serikali. Na ndio manake unaona watu kama hao ama viongozi kama hao ndio ambao Raila Amolo Odinga amekuwa akideal na wao, wanaadhibiwa na wanaambiwa wajiondoe ndani ya chama cha ODM, wasimame kivyao, kwa sababu huo ni usaliti wa hali ya juu. Na mtazamaji, nataka nikuwekee jinsi ambavyo hali ilikuwa hapo jana. Wakati hali ya vurugu iliweza kutokea pale, watu waliweza kubishana kati ya supporters wa huyu David Ochieng na supporters wake Raila Amolo Odinga ambao walikuwa wamehudhuria ile hafla, na hatimaye supporters wa Raila Amolo Odinga walimzidi yule Ochieng ama walizidi supporters wa Ochieng nguvu, na hatimaye waliweza kufurushwa na kuondolewa yale maeneo. Hebu sikiza vile ambavyo ilikuwa hapo jana, mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Lakini kabla hatujakuwekea ile video, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News. Mtazamaji, kama vile umeweza kujionea ni hali ama ni jinsi ambavyo hali ilikuwa hapo jana kule Ugenya, ambako ni nyumbani kwake huyu mbunge wa Ugenya ambaye anajulikana kama David Ochieng, na alipatana na wakati mgumu kwa sababu wakati aliingia ndani ya ile sherehe hakuweza kupewa nafasi azungumze, na Wakenya walikuwa wanajua kabisa, ama wale supporters walikuwa wanajua kabisa huyu ni msaliti. Hata baba yeye hakuwa na shida, Raila Amolo Odinga hakuwa na shida na yeye, lakini wale supporters wa Azimio la Umoja, mtazamaji, ndio ambao walijawa na ghadhabu na wakaweza kuingia pale jukwani na kuweza kumfurusha, kwa sababu hawakuona kama yeye ni wa maana yoyote, kwa sababu alikampeni na chama cha ODM, na wakati baada ya kushinda sasa akaona chama cha ODM hakiwezi kikamsaidia tena, akajiunga na serikali na akajiunga na chama cha UDA. Na sasa anajaribu kuja mahali baba yuko, sijui alikuwa anatafuta nini, anataka kuhudhuria sherehe ambayo baba amehudhuria. Nakwambia mtazamaji, hakufurahia kile ambacho kilimtendekea, kwa sababu wale wa Kenya waliingia pale jukwani wakampokonya microphone, wakaanza kumsukuma, wakipiga makelele, wakirusha viti, wakamuondoa yale maeneo na hatimaye akaweza kutoweka kabisa. Hata wale watu ambao walikuwa wamekuja na wao, wanahabari ambao walikuwa wamekuja na wao wote, na hata viongozi wa kisiasa ambao walikuwa wamekuja na wao wote waliweza kufurushwa na wakaondolewa maeneo ambayo baba alikuwa. Baba yeye wakati huo wote amenyamaza, hakuweza kuzungumza, na viongozi wale wengine pia ambao walikuwa pale wa ODM walikuwa wametulia tu hayo yote yakitendeka. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na jinsi ambavyo huyu mbunge wa Ugenya alivyofurushwa jana kule sehemu za Ugenya, na ni ambako kule ni maeneo yake ama ni bedroom yake Raila Amolo Odinga. Lakini licha anakuwa ni bedroom yake Raila Amolo Odinga, huyu mbunge aliweza kumsaliti baba, na wasaliti ndani ya ODM hawawezi wakakubalika tena. Kama ulikuwa wa ODM na ukahama ukaenda UDA, basi wewe kaa huko kwa UDA, mbona unakuja mikutano ya ODM tena? Ndio maanake supporters waliweza kukasirika na wakaweza kumfurusha pamoja na wenzake. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na ninakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video na huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, Merry Christmas.